Kanda hizi zote katika mikoa yote mitatu ya kanda tumekagua wadau karibu 651 tuliokagua na watu karibu 154 tumewakuta na makosa mbalimbali. Na ukiangalia hizo bidhaa zote kwa ujumla wake tayari hapa zina thamani kubwa karibu milioni 35. Huu ni mzigo mdogo ulioko hapa na mwingine huko store mkubwa, lakini hiyo ndio thamani ya bidhaa hizi zote ambazo tumezikamata. Hizi bidhaa jinsi ambavyo wanaingiza tumebaini, wakati mwingine wanazificha katikati ya kontena ambalo ndani yake kuna bidhaa nzuri, lakini katikati wanazificha. Kwa mfano hizi chupi, unakuta bero wakati mwingine ni la nguo za watoto za kawaida, lakini katikati wanachomekea na chupi na sidiria. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana kukibaini ukiwa bandarini, ni vizuri kukibaini ukiwa wapi? Sokoni, wakati zimeshafunguliwa. Naeleweka jamani? Kwa wale ambao mmeona bandarini, tunazungumzia ni makontena, haziwezi kufungua ukamwaga chupi pale zote, haiwezekani. Kwa hiyo zikiwa huku tunaziona kwa urahisi zaidi. Lakini la tatu, bado tunaona uelewa kwa wananchi bado uko chini. Kwa hiyo wengi sana wananunua hizi sidiria, uelewa wao bado ni mdogo. Lakini pia hata hao wa magari tunafikiri bado uelewa wao ni mdogo, sawa na hizi nyaya. Kwa hiyo sisi kama TBS mikakati yetu tulionayo, cha kwanza hatutaacha kuwapa elimu kama ambavyo tuko tukitoa, na elimu hii tumegawanya kwa maeneo mengi. Kwanza huwa tunawaita waingizaji wote, tukiwapa hizi shule na tukiwaonyesha hizi bidhaa wasiingize. Lakini la pili, wale wauzaji wa jumla na rejareja tumekuwa tukiwapa shule kwamba wasiingize hizi bidhaa. Tunajua hata kwenye mitumba tutawafikia kwa mtindo huo huo, lakini tunaanza na wale waingizaji wakubwa na wauzaji wakubwa. Hawa wadogo pia tumewafikia kwa sehemu kwa sasa, kwa hii mikoa tumewapa hii elimu. Tunaamini kwa shule waliopata hawatarudia tena kuuza bidhaa hizi. Lakini wale watumiaji kwa ujumla, nichukue fursa hii kwa vyombo hivi vilivyoko mbele yangu kuwapa tahadhari hiyo, wawe makini kwamba nguo za ndani zote za wanaume, za watoto, za wanawake wasizitumie hata kama wakiuziwa bure, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao. Lakini wale wanunuaji wa nyaya za umeme wawe makini na wale wataalamu kwenye maduka wahakikishe wanapewa bidhaa ambazo zimethibitishwa ni sawasawa na haya mafuta ya breki au vilainishi, wahakikishe vilainishi ambavyo vimeruhusiwa viko huko.
Lakini akiwa na maandishi haya anajua nilitumia waya wa kampuni fulani.
Wa kampuni fulani.
Kwa hiyo hata akija kwenye vyombo vya udhibiti vya serikali tunakuwa na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo hii peke yake ni kithibitisho kwamba hii nyaya imetoka kwenye kampuni fulani na ni traceable, yani anwani yote lazima iwepo, si ndio? Au kila mwananchi anayeishi Tanzania apate bidhaa bora kwa ustawi wa jamii na pia kwa uchumi wa nchi, kwa mustakabali wa uchumi wa nchi, sababu mara nyingi wanaoingiza bidhaa ambazo zimezuiliwa wanapita njia za kando.
Kile za uchochoro.
Kwa hiyo sasa unakuta hata kodi hawalipi, unaona. Kwa hiyo hiyo ni uhujumu uchumi kwa ujumla, hata kodi hawalipi, lakini wanauza. Kwa hiyo lazima tuwafuatilie mpaka kwenye soko kwenyewe, kwenye maduka.
Kwenye ofisi, kwenye maduka sawa.
Kwa hiyo tunaanzia kwenye viwanda, tunakagua kwenye store na tunakagua kwenye maduka nchi nzima.
Sawa.
Lazima kwenye market kuwe na bidhaa ambazo zinakidhi ubora.
Nashukuru kwa kuwa umetutembelea shirika la viwango TBS na wamefika katika ofisi yangu hapa, wamekuta vifaa viko vizuri kabisa, havina shida yoyote. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kutiwa moyo, kwa kuwa nauza vifaa ambavyo ni bora, ambavyo haviwezi vikamwathiri mteja.
Wengi tuliopo hatujui kwanza madhara yake ni yapi. Hivyo basi tunajikuta tunanunua vitu pasipo kuelewa, ila tunachoenda kushukuru ni kuhusu haya swala la ukaguzi. Hawa wanaokagua sijui ndio TBS wenyewe wajikuta wanatuokoa sana, ila nachoweza kusapoti kwamba waendelee kutupa elimu. Kwa mfano hususan wa nguo hizi za ndani za mtumba, wajikuta mtu huelewi chochote, unanunua, mwisho wa siku unazivaa, zinaweza zikakuletea.